Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kwamba inahusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz. Sasa ni kwamba Diamond Platnumz bwana, kama tunavyofahamu ni kwamba kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni ambapo mama yake mzazi, namzungumzia Bi Sandra, ni kwamba amefunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa mzee Abdul ambaye tulishazoea kwamba Diamond anaitwa Nasibu Abdul Juma. Kumbe mzee Abdul sio babake mzazi, na babake mzazi anafahamika kwa jina la Salum Idi Nyange. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi, na hiyo ndo habari ambayo sasa hivi ina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, na watu wanaizungumzia sana hiyo issue, na kuna update nitakuletea pia ni kwamba hii issue imefika mpaka bungeni. So tukianza na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba moja kati ya wasanii ambao huwaga wanapenda sana kukosoa au wanafuatilia kwa karibu na kutoa na kukosoa maovu ambayo yanafanywa na familia hii hapa ya Diamond Platnumz, huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. So H Baba bwana, ni kwamba ana neno zito, yani kuna mambo mazito na yeye pia amezungumza kuhusiana na hii situation ambayo imetokea. Kiukweli hii situation ni nzito sana na ni mambo makubwa sana kiukweli. Watu wengi sana wamekuwa wakilijadili ili swala tokea pale Mama Dangote alipofungua katika redio ya Wasafi FM baada ya kupigiwa simu na Dida wakimuomba kwamba aweke mambo sawa, aweke mambo wazi kuhusiana na situation nzima ya kwamba Ricardo Momo, ndugu wake na Diamond Platnumz uko vipi, ambapo ndipo akazungumza na kusema kwamba Ricardo na Diamond Platnumz wanashare baba, yani baba yao ni mmoja. Hivyo basi baba wa Ricardo Momo sio mzee Abduli. Kwa hiyo it means kwamba mzee Abduli sio baba wa Diamond Platnumz, na hicho ndio kitu ambacho aliconfirm Mama Dangote redioni Wasafi FM. So ni kwamba ikagundulika basi tokea hapo kwamba ikagundulika hapo kwamba mzee Abduli hakuwa baba biological father, yani tunaweza kusema kwamba hakuwa baba yule wa damu kwa Diamond Platnumz, bali tu alikuwa ni kama baba mlezi kwa Diamond. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa H Baba naye pia amekuja na yake, pia amekuja kuzungumza kama unavyofahamu, kwa kila kitu ambacho anakifanya Diamond lazima H Baba atakuja kuzungumzia, kuweka kitu. So ni kwamba H Baba amesema kwamba kiukweli jibu la Mama Dangote lina utata kidogo, ila kikubwa ambacho anatakiwa kufahamu ni kuwa baba wa Mondi ni mzee Abduli, awe alifanyaje akafanyaje, kwa kuwa alihusika kwenye kukua kwako ndiyo baba yako. Hata mimi nilikataliwa na baba yangu, ila baba niliyokuwa naye nikaamua nimsamehe baba, ni rafiki yangu mkubwa wa maisha. Akaendelea kwa kusema kwamba ni rafiki yangu mkubwa wa maisha yangu, ndiyo sababu ya kujiita H Baba. Kirefu cha H Baba ni kwamba baba mimi mwenyewe, ila nilivyotambua nilimsamehe baba yangu kiukweli, nami ni kati ya wahanga wa hili, ila tusitegemee upande mmoja, yani tusiegemee upande mmoja. Kikubwa ni kwamba hakunaga baba wawili, baba ni mmoja tu. Wewe Diamond Platnumz, amemtagi kabisa hapa Diamond Platnumz, wewe Diamond Platnumz usije mkataa mzee Abduli, acha mama amkatae, uwezi jua labda anamkomoa kwa kuwa mzee kachoka, ila upande wako hauna makosa, hayo ni matatizo yao, wewe hayakuhusu. Na kama Ricardo Momo ni kaka yako kweli, basi mmoja naombeni picha ya kwako na Ricardo Momo ukiwa mdogo. Picha ulizonazo nyingi ni wewe na Romy Jones. Hujajifunza inavyoelekea baba yake Ricardo Momo ndiye alikukataa. Angekukubali usingekosa picha za udogoni wewe na Momo, ila ukweli mzee Abduli ndiye baba yako, awe mlezi awe wakambo, ndiyo baba yako mzazi. Leo hana kitu mnamkataa, ila angekuwa ni tajiri mama asingemkataa. Sio baba yako yule, ndiyo baba yako. Kwa nini usinge Kwa nini asingekuita Nasib Nyange? Kiukweli kama mzazi inauma sana. We msaidie baba yako, mambo yao hayakuhusu, huyo ndiye baba yako. Mengine ni hasira tu. Hashtag mtoto ana makosa, ukumbuke na wewe pia una mtoto. Umesahau issue yako na Zari, mtoto ni wa Ivan, walisema. Ila ukweli unaujua wewe, ulikausha, ulijifunza jambo. Baadhi ya wanawake wapo hivyo, na kama sio baba yako mzee Abduli, Mama Dangote alikuwa vipi mtoto wako na Hamisa Mobetto? Amesema hapa kwamba iweje Mama Dangote kama babako sio Abduli, iweje Mama Dangote alikubali vipi mtoto wako na Hamisa Mobetto aitwe Abduli? Sio kweli. Mzee Abduli ndiye baba yako, japo hana kitu, ila ndio baba yako. Hashtag kikubwa vijana tutafute pesa. Tofauti na hapo wake zetu watasema watoto sio wa kwetu. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika hapo H Baba. So ni kwamba H Baba ametoa maoni yake kuhusiana na swala hilo, na yeye mwenyewe pia amefunguka kwa kusema kwamba na yeye pia ni muhanga, akiwa anamaanisha na yeye pia ni moja kati ya watu ambao walishawahi kukataliwa na wazazi wao wa kiume huko zamani. So kitu ambacho hapa nimekinote na kitu ambacho kama vile ni kiko highlighted zaidi ni kuhusiana na issue nzima ya kwamba H Baba amesema kwamba Mzee Abduli ndiye baba mzazi, na inavyoonyesha kabisa kwamba huyo baba mzazi kabisa wa Mondi kwa madai ya Mama Dangote anaposema kwamba baba yake Diamond anaitwa Salumu Nyange, it means kwamba kwa nini hakumuita Diamond Nasib Salum Nyange wakati alivyozaliwa na akamuita Abdul Nasibu Abdul Juma. So it means kwamba ni kwamba baba yake huyo mzee Nyange ndiye aliyemkataa Diamond Platnumz, na kama ni kweli kwamba huyo Nyange ndo alikuwa baba wa baba yake halisi kabisa Diamond, it means kwamba alimkataa, na ndo maana mama Diamond akaamua kumuita Diamond Nasibu Abdul Juma. So hiyo inaweza ikawa moja sababu ambayo amefunguka hapa H Baba. Na pia vile vile kitu kingine ni kwamba kama mpaka mambo haya yote yamekuwa mpaka huku, hata wajukuu pia sasa hivi wanaitwa kama mjukuu mmoja wapo wa Mama Dangote anaitwa Abdul. It means kwamba kama Abdul angekuwa sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, it means kwamba kwa hivyo vyote vile Mama Dangote angekwepesha hilo jina, lakini ameacha mjukuu aitwe hivyo. It means kwamba kuna maana nyuma yake. It means kwamba kuna uwezekano kwa mujibu wa H Baba kwamba kwa kweli kabisa Mzee Abduli ndiye baba wa Diamond Platnumz. Lakini kwa vyovyote vile unavyopindua ni kwamba Mzee Abduli anabaki kuwa kama baba, kwa sababu mtu anayekulea, anayekupa huduma, na huyo ndio baba. Kuliko ukitazama hata picha zenyewe, hakuna picha hata moja ambayo tumeiona ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na baba yake huyo Salum Nyange. Kwa hiyo it means kwamba tunajua kwamba kuna picha kibao zipo mitandaoni ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa na baba yake Mzee Abdul. So ni kwamba hii ni moja kati ya sababu ambayo inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Diamond anatakiwa amchukulie Mzee Abduli kama baba kivyo vyote vile. So hayo ni maoni ya H Baba, na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia karibu sana Diamond Platnumz, japokuwa kwamba uaga mara nyingi uaga anamcrush, lakini anamfuatilia. Maybe he's just a fan. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha kwa kila comment ambayo tutakuwa tunaiona tutakuwa tuna replay and tutakuwa tunasoma na kuijibu, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates zaidi.